Kinondoni.
Dudu Baya,
Yela, I am.
mambo vipi?
Konki, Konki, Konki Master, we live your life, man. You punch me once, I punch you triple.
Aise, hatari sana mwanangu.
Yeah.
Dudu mwanangu, umekaa kimya muda mrefu sana, haujasikika kwenye Showtime muda kidogo, kama mwaka hivi kama sikosei.
Yeah, Showtime, Sahara Media kitambo sana, muda mrefu sana. Nilikuja tu Wasafi Festival, tulikuwa pale Rock City. Baada hapo nikakumbuka kurudi Dar es Salaam na kama hivyo, lakini so good, kila kitu ni fresh, tunaendelea na heshimu Mwanza. Mwanza ndio home, Kanda Ziwa ndio home, Sahara Media, URFA, Kiss FM, Star TV, we live your life, man.
Safi sana Dudu, katika muda ambao hatujapiga story kwa muda mrefu hapa kwenye Showtime, kuna mambo mengi sana yametokea, na sidhani kama tuna muda wa kuweza kuzungumza yote.
Yeah.
Nadhani tuchague mambo machache ya kuzungumza.
Yeah.
Cha kwanza nataka nijue progress ya game yako sasa hivi ikoje. Ngoma zako tunazipokea na tunazisupport kama kawaida, kama unavyojua Sahara Media ni nyumbani, tunazisupport kama kawaida, lakini sasa hivi inaonekana kama game yako imebadilika, kama umetengeneza maadui wengi sana.
Yeah. Yeah.
Unawezaje kufanya muziki ukiwa na maadui wengi kiasi hiki, Dudu Baya, kwa sasa?
Unajua toka mwaka 2006 nilizungumza tu ukweli, kuambia watu ambao walikuwa wanajiita wao wanamiliki game, na mpaka walifikia tu waliwadanganya hata mapromota Marekani na Ulaya kwamba kila msanii yoyote Tanzania yuko chini yao, ambao ni wale majangili ambao kila siku naongelea, kwa sababu siwezi kuwataja kupitia Radio Free Africa, mnaweza mkashtakiana, ushane, lakini kila Mtanzania anajua majangili ni watu gani. Kwa hiyo walijitengenezea system mpaka serikalini kuonekana wao ni wainua vipaji, kumbe ni wazalisha mastaa maskini. Kwa hiyo 2006 nikamwambia huwezi kuwa unamlipa mtu 500,000. 2006 tulikuwa tunalipa 2500, elfu na nini, 500,000 kurudi miaka hiyo 2004, 2003. Lakini angalia sasa hivi Bizzzo, hizi show zao mpaka leo 2019 mtu analipa 500,000. So when you speak the truth, ukiongea ukweli, wanaanza kutafutia mingo ya kukua kisanii. Alafu sisi waliokuwa wameitengeneza ni kwamba walikuwa na watu media zote Tanzania. Mfano kipindi cha Showtime ya RFA walikuwa na watu wao kabla we Bizzzo hujakuwepo hapo.
Ndio. Ndio. Sawa.
Walikuwa na watu kwenye African Beat ya Kiss FM. Sasa hivi watu, mmoja mtangazaji yuko sasa hivi Dar es Salaam ndo yuko hapo kazini. Walikuwa na watu Pride Media ambayo ilikuwa Tanga nani Mtwara. Sasa hivi ndio huyo DJ Askofu. Kwa hiyo najua system ya watu. Kwa hiyo if they want to kill you, wanakukili, wanakuzima nchi nzima, kwa sababu walikuwa na system hiyo.
Ndio.
Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna dola inayotawala milele.
Ndio.
Sasa hivi watu tuko kwenye social media, tunajienjoy na ma Instagram, ma Facebook, we live your life, man.
Safi. Umekuwa ukifanya interview nyingi sana Dudu, na umekuwa ukiyazungumza haya, umekuwa ukiyarudia na tena na tena na tena, na bahati mbaya ama bahati nzuri pia kuna baadhi ya artist wenzako umekuwa ukiwa mention, ukiwataja, na wakati mwingine wamekuwa hawajisikii vizuri.
Yeah.
Hilo kwako unalionaje?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, na ndio maana unaziona hizi harakati ninazozifanya mimi kwamba revolution must be done, revolution is done. Nazifanya peke yangu, sitaki kukaa karibu na msanii yoyote kwa sababu ni nafiki, ni manafiki. Nilishawahi kuwa kurudi Mwanza 2009 baada ya kutoka Ulaya, nikakaa Mwanza. Kuna wasanii walikuwa wananifuata, labda tuko hotelini, wanakuja sio akina Jitamani, sio akina mimi sishindaki kumtaja mtu hata ungebesheti. Alafu hapo hapo wanamtumia Jisengo message. Jisengo anaituma message kwa sababu ni mtangazaji wa kazi, anaituma Dar es Salaam. Yaani wanatengeneza mazingira, wanaambiwa msikae na huyu mtu, mkikaa na huyu mtu hatupigi ngoma. Wasanii wote wa Mwanza walinikimbia. Wote walinikimbia, hiyo akina Yankila, akina Baraka, akina Fidicheo, akina nani, wote walinikimbia. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Toka 2006 nyimbo zangu mimi hazipigwi. Nabaniwa show. Hata promoter akiandaa show yoyote Mwanza, alafu tangazo kalipeleka Clouds, kalipia tangazo milioni 1, lakini katika list ya wasanii kuna jina la Dudu Baya Konki Master. Anaambiwa ili tupige tangazo lako, futa jina la Dudu Baya, weka msanii fulani. Jina langu linatolewa, nakosa show. Sasa count since 2006, 2006 mpaka 2019, hawa wasanii wamezunguka kwenye mashow.
Sio mchezo.
Wamenizidi nini na wanini wanacho? Wamegeuka ni makapi. Sasa hivi ni makateleza.
Hii show inayofanyika ya Fiesta hapa Dar es Salaam, wanasema msanii wa Clouds wamemlipa hela nyingi ni Harmonize. Kwa hiyo hawa wengine wote 30 ni makapi. Sasa wewe msanii umeimba miaka yote, wewe ni makapi. Sasa wajiulize wao, toka 2006 waliambiwa wasikae na mimi, wakanitenga, hawanipigii simu. Nimekuja 2008, Mwenyezi Mungu kanisaidia, nimekuja na Konki Master, kaniinua, kaniheshimisha. Sasa hivi kila msanii nisaidie kushare, nina video yangu, nisaidie kushare. Wakawaambia wazazi wao wasaidie kushare Bizo.
Dudu Baya, mmoja kati ya wasanii ambao inaonekana hapendezwi sana na wewe kumtaja taja, umemtaja pia katika hao baadhi ambao umewataja ni Baraka the Prince. Kuna interview moja ulifanya nadhani na Mid One TV na ameshare kipiece kidogo kwenye Instagram account yake muda sio mrefu sasa hivi, na umeona ameongea vitu vingi sana.
Ya, nimeona
Amesema kwamba umtoe jina lake ulitoe katika mdomo wako, unless otherwise mtatafutana na wewe ndio utakuwa wa kwanza kurudi Mwanza. Hilo wewe unalizungumziaje?
dogo ni dogo tu, kenge ni kenge, hawezi kuwa mamba. Sikiliza Bizo, dogo ana heshima.
Ndio. Ndio.
Mimi ndo niliye saini mkataba wa kwanza wa Baraka the Prince akiwa chini ya Planet Entertainment ambayo iko Nyakato.
Sawa, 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 sawa.
Ushanielewa? Mimi ndo yule jamani mshikaji wangu, alafu yeye Baraka akiwa bado na sofa ile nyimbo yake.
Ndio. Ndio, ndio.
Yule jamaa akaniambia mimi bwana nataka Baraka hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia sikiliza, ninachokitaka huu mkataba na uandika mimi, ila umpe 50% na wewe 50.
Ndio. Ndio.
Usimsainishe mkataba ya achukue 20 wewe 80.
Uchukue 80 ya.
Ushanielewa?
Sawa.
Mavazi yote juu yako, kila kitu. Ndio yule jamaa akaanza kumsafirisha kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam kwa Bob Junior, kama unakumbuka.
Ndio. Nakumbuka vizuri sana.
Alivyokuwa kwa Bob Junior anarekodiwa na yule jamaa. Baadaye Baraka ambavyo hana akili kama kumbikumbi, huwaga anakimbia lebo bila hata mkataba hujaisha, ila watu hawamtaki kumpeleka mahakamani kwa sababu wanajua hana kitu.
Ni kweli.
Uwezo ukaenda na mtu mahakamani ambaye utapoteza tu hela yako wakati hawezi kukulipa chochote. Akamkimbia yule jamaa, akawa chini ya Kidibwai Tetemesha Record.
Sawa.
Akamkimbia Kidibwai. Kidibwai akafuta manyimbo yake hadi kwenye YouTube kama unakumbuka.
Nakumbuka vizuri.
Baada ya hapo akawa chini ya Mgalula mwenye Papichulo, wakiwa waona kina Bright.
Sawa, Ron Siepa.
Naye akamkimbia, akakimbia kwa kina Alikiba, akakimbia kwa kina Alikiba kule na kukazingua. Sasa hivi yuko mtaani. Sasa huo sio ukweli.
Ni ukweli.
Alikuwa na kitambi, ana kitambi sasa hivi.
Dudu, tuachane na
Kwa hiyo ngoja nikwambie kitu kimoja, yani hata sasa hivi tena mrekodi alafu asikie maneno. Mimi nilimwandikia mkataba na amefika Dar es Salaam akavimba, hanipigia hata simu, hana shukrani. Lakini angalia watu wote sasa hivi Kidibwai yuko Clouds, kitengo cha market, na ndo anayemzima hata nyimbo zake hazili Clouds. Huyo mwenyewe mwenye Papichulo ndo anayemzima Baraka.
sawa, sawa.
Angalia watu walionao wote wanamzima kwa sababu hujawalishaki. Sio point.
Sawa. Dudu, tuachane na issue ya Baraka. Tuzungumzie maono ya Harmonize. Maono ya Harmonize katika interview zake kadha wa kadha ambazo amezifanya hivi karibuni ni kutaka kuona amani na upendo, kutaka kuona peace media I mean between kati ya media na media, kati ya wasanii na wasanii. Hayo maono wewe unayachukuliaje? Una maoni gani juu ya maono ya Harmonize? Unadhani ni kitu ambacho kinawezekana?
No. Yeye nafikiri Harmonize anataka kupitia kwenye mawazo yangu mimi. Mimi hilo wazo nilimwambia Waziri Mwakyembe, ndio baba yetu mlezi, sawa?
Ndio.
Anahusika na sanaa.
Ndio.
Anachotakiwa kufanya, wewe angalia Clouds, EATV Media, East Africa TV na Radio hawapigi nyimbo za Wasafi.
Ndio.
Mimi East Africa TV na Radio ni washikaji zangu kitambo IPT Media, lakini nilipoimba tu na Rayvanny nyimbo zangu hazipigwi East Africa TV na Radio, hazipigwi EATV, hazipigwi Clouds.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Sasa anachotakiwa kama waziri na baraza la sanaa ni kuwaita wamiliki wa vyombo vya habari wakiwepo mpaka wa Sahara Media, sawa, wamiliki pamoja na wasanii, tunatengeneza amani.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo amani tunaacha kushindana sisi, kuumizana sisi, tushindane na Wakongo, Tushindane na Marekani. Hicho ndio kitu walichokifanya wa Nigeria.
Sawa.
Wa Nigeria walikaa chini, alikuja nani, Rude Boy wa P Square, akawa Kenya.
Ndio.
Kenya wasanii wanalalamika nyimbo zao hazipigwi. Aliwaambia mbele ya waandishi wa habari kwamba tulichokifanya sisi, tuliitana vyombo vya habari na wasanii wote, tuwe unity, tuwe Nigeria moja, tushindane mataifa.
Ndio.
Angalia mziki wa Nigeria unavyotoboa dunia.
Sawa, sawa, sawa.
Hicho ndio kinachotakiwa kufanyika Tanzania. Sasa unakuta sasa hivi kuna wasanii wa Clouds, ukitaka kuimba naye anaambia usiimbe na yule. Kuna wasanii wa Wasafi, kuna wasanii hawa. Hatuwezi kufika na hili janga tukinyamazia. Tuna watoto wanalisi mziki, kuna wajukuu wanalisi mziki, yatakuja haya. Nilishawahi hata kumwambia mkuu wa polisi mkoa wa Kinondoni, itafika hatua watu watakuwa wanapigana mtaloni, mtakuwa mnaokota tu maiti na madifenda yenu.
Sawa, wewe uko upande gani? Kwa sababu wewe of course maono yako kama unavyosema kwamba Harmonize anatembelea maono yako. Na maono ya Harmonize sasa hivi ndio maono yako wewe ambao umeshazungumza muda mrefu. Na sasa hivi inavyoonekana kuna wasanii wa huku, kuna wasanii wa huku, kuna wasanii wa kule. Unadhani pengine wewe uko upande gani ama wewe huna upande?
Mimi kama legendary, kama mmoja wa wasanii tulioizaa Bongo Flava, sipendi hivi vitu viendelee, kwa sababu tuna watoto, tuna wajukuu wanakuja. Ni lazima tutengeneze platform yenye amani kama taifa, tulisongeshe ile game, kwa sababu mimi siko upande wowote wa nani, lakini kama Clouds wapigi ngoma is okay, kama EFM wapigi, sijui nani hawapigi is okay, watapiga Radio Free Africa. Lakini haya yakiendelea baadaye, hata wakina wile wanapoimba mziki watakuja kuingia kwenye hizo system, na watoto wao wamiliki wa Bongo Habari watakuja kukutana kwenye hizo system. Na ndio haya mambo, nikupe mfano mmoja Bizo.
Ndio.
Wazee wa Sikinde na Msondo hawakuzungumza hizi harakati mapema. Dully Sykes babake alikuwa anaitwa marehemu Mzee Sykes, unakumbuka, ni mwanamuziki.
Sawa sawa.
Banana Zorro babake Mzee Zaili Zorro mwanamuziki, pamoja na Maunda Zorro.
Ndio, ndio. Ndio.
Alafu ndani Bushoke babake alikuwa Sikinde, sasa hivi ni mtangazaji kwa South Africa, si ndio?
Ndio, ndio.
Hawakuyazungumza haya. Moshi pia Sex William Moshi yule aliyefariki wa Msondo, mtoto wake alilisi kipaji cha muziki pamoja na uigizaji.
Ndio, ndio.
Sasa wale wazee hawakufanya harakati hizi za kutengeneza platform, watoto wao wamekuja kulisi dhuluma hizi hizi, wakina Dully Sykes, kina Manara Zorro. Ndio maana Manana Zorro sasa hautaki hata muziki wa radio, yeye anapiga tu kwenye maharusi, kwenye mabendi, kwenye manini.
Ndio.
Wakina Maunda Zorro, ukijua wakina Bushoke walishateketea na vitu kama hivyo. So now we have to wake up, tutengeneze unity, na mtu anayetakiwa kutengeneza unity, peace, ni waziri wa habari, utamaduni na michezo, Waziri Mwakyembe, alafu na baraza la sanaa. Hakuna kingine hapo.
Dudu, nakushukuru sana kwa time yako mwanangu. Tumepiga story kwa dakika kama 15 hivi. Big up sana kwako. Shukrani sana kwa time yako mchana wa leo kwenye Showtime New Chapter. Sisi hatuna upande kama jinsi ambavyo unatujua, tuna support kila msanii ambaye anakuja katika platform yetu. Big up sana kwako Dudu.
Big up sana, wasalimie Mwanza, soon as possible nitaondoka.
Haina noma baba.
Bless Sala Media. Sala Media.